Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ameizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Ni kwamba Rayvanny bwana amefanya jambo ambalo limehappen hivi karibuni. Kuna video imesambaa sasa hivi mitandaoni ikiwa inamuonyesha Rayvanny akiwa ameruka live akiwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza bwana ni kuhusiana na remix ya wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, ambapo ni obviously kwamba ni wimbo ambao sasa hivi watu wengi sana wanausubiri waone kwamba nini ambacho kinaendelea kinakuja kutokea huko mbele, kutokana na kwamba wimbo huo wa Komasava umekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend sana kwa sasa hivi hapa Afrika. So moja kwa moja ni kwamba Vanny Boy ameamua kuzungumzia swala hilo kwamba very soon Diamond anatoa wimbo wa Komasava, na ameanza kuzungumza hilo kutokana na kwamba kuna baadhi ya wadau walianza kumwambia Rayvanny kwamba wanataka yeye awepo katika remix ya wimbo huo wa Komasava, lakini kutokana na kwamba kwa jinsi ambavyo michongo jinsi ilivyokuwa imepangwa ni kwamba Rayvanny bwana yeye hatokuwepo katika remix ya wimbo huo, bali amefunguka na kusema kwamba mtu ambaye atakaye kuwepo humo bwana ni msanii kutoka Marekani na ni msanii mkubwa, na by the way, yeah, so it's official kwamba remix ya wimbo wa Komasava ni kwamba Rayvanny ameshatoboa siri kwamba sasa hivi Diamond amekuwa akienda sana Dubai, na tumemwona kule akiwa huko Dubai. Hata juzi hapa tuliona akiwa yuko na Zuchu. Ni kwamba ni kwa ajili ya video ya wimbo huo wa Komasava, video ambayo ni official video, lakini pia vile vile na remix nayo pia tayari imeshafanyika, lakini pia wanashuti na remix na video ya remix ya wimbo huo wa Komasava. So hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu nini kinaendelea kwa sasa hivi, that's it. Hiyo ndo big news ambayo imetoka kwa Rayvanny. Lakini pia Rayvanny amezungumzia mambo mengine mengi sana, nataka hapa umsikilize yeye mwenyewe akiwa anaongelea mambo hayo, alafu tutaendelea kuangalia baadhi ya page the way ambavyo zimeripoti kuhusiana na hii issue, lakini pia vile vile utasoma comment za wadau mbalimbali huko mitandaoni. So msikilize hapa Rayvanny akizungumzia issue ya wimbo huo wa Komasava ambao ni remix ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na katika hiyo remix ni kwamba Diamond amemshirikisha msanii kutoka Marekani.
Gani? Tunataka remix ya Komasava. Mshahara mimi ndo nafanya remix muda wote, pumbavu. Maskupulimizwa. Simba anatoa remix sasa hivi. Na kuna msanii wa Marekani wapo wanashuti Dubai, sitaki kutaja majina ya wasanii. Video ya Sensema lini? Video ya Sensema inatoka sio muda mrefu. Sisi wa Kenya tutakupenda na wapenda pia wa Kenya.
Yeah, so hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza Rayvanny kuhusiana na issue ya video ya Komasava remix pia pamoja na video ya remix hiyo, ambavyo vyote hivyo vinakuja na Diamond yuko Dubai akiwa anahangaikia michakato hiyo. So that's it. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni kwamba kama ulivyosikia hapo Rayvanny amezungumzia pia ngoma ya Sensema kwamba video inatoka hivi karibuni. Nadhani Sensema tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zilipokelewa vizuri sana, ngoma ya kihistoria ambayo imefanywa na Harmonize na Rayvanny, na ilivunja rekodi kwa sababu audio tu ilifikisha views milioni kabla hata ya masaa 24 kufika. Umeona? Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wamewamiss collab. Watu wengi sana walikuwa wamemiss collab ya Rayvanny na Harmonize. Umeona bwana? Lakini pia vile vile ni kwamba Rayvanny amezungumzia mambo mengine mengi. Na moja kati ya vitu, kuna watu nadhani wanaweza kauliza kwamba bwana, video ya Sensema mbona kama ishatoka? Hapana, ile ni dance video, sio official music video. Kwa hiyo official music video bado haijatoka, na Rayvanny ameahidi mashabiki zake kwamba inatoka hivi karibuni. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba Rayvanny bwana amezungumzia issue. Kuna watu walikuwa wanamsema Rayvanny kwamba analamba lips sana na nini, yeye Rayvanny aka double down kwamba issue ya yeye kulamba lips wakati anazungumza ni kitu cha kawaida, yeye ni msanii, yuko hapo kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wasanii wanafanya. Umeona bwana. Kwa hiyo Rayvanny bwana ame double down kuhusiana na swala la kulamba lips, kwa sababu alikuwa yuko live, na wakati yuko live, wakati anazungumza alikuwa akionekana akiwa analamba lamba lips na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny bwana amewajibu mashabiki kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuonekana analamba lips mara kwa mara.
Kwa unaweza kuongea mpaka ulambe lambe. No, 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 no bro, that's my life. That's my life. Umeelewa? Sijui niache nipige deki. Si watu wa mapenzi kaka.
Mambo ya kukaza sura eti kama mwanajeshi, wewe mambo peka jeshini. Si wasanii. Mambo yetu ndo hayo, mambo ya kulamba midomo nini nini. Unaelewa sijui. Watoto wazuri. Tunafanya vitu kwa ajili ya watoto wazuri. Mbona kama unajichubua? Nisijichubue miaka yote, je nijichubue ukubwani? Mafilter filter. Yo, here from Toronto. Salah, please come tomorrow. Acha na Toronto ya nanili, acha na Toronto ya Tabora. Tunaongea Toronto, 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 Canada. Oya, acha kulamba midomo, akausha bana. Wa Christian Kasanga, tulia basi. Midomo inalambwa mzee.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Rayvanny kuhusiana na issue ya kulamba lips, lakini pia kuna mambo mengine mengi sana ambayo Rayvanny ameyazungumza wakati alivyoruka live, atakapomsikiliza yeye mwenyewe.
Oya, ngoja niulize swali. Hivi kwa nini show ikijaa haiongelewi sana kama show ikikosa watu? Ha? Hem, nisaidieni kujibu hapo nyie. Yaani msanii akifanya show kuna viti. Hiyo clip itatembea kila sehemu. Alafu msanii akijaza kijiji uwanja mzima, inakuwa yani yes umeua kawaida. Ni kwa nini? Shida ni nini?
Yeah, so hiyo pia ni issue nyingine ambayo ameizungumza Rayvanny. Amedai kwamba kwa nini, yeah, of course ni kitu ambacho kweli tumekuwa tukikiona sana mara kwa mara huko mitandaoni, kwa sababu ni issue ambayo imekuwa ikiwashangaza watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia msanii akijaza huwa video hazitrend, lakini msanii akipata aibu show ikawa imebuma watu wachache, video zina trend sana mitandaoni. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfascinate Rayvanny. Amekuwa akijiuliza maswali mengi kuhusiana na hizo issue kwamba kwa nini mambo kama hayo yanatokea. Lakini tukirudi kwenye point pia ni kwamba hapa kuna page hapa wamekuja kuripoti vizuri kabisa kuhusiana na swala ambalo amelizungumza Rayvanny mwanzoni kabisa kuhusiana na kitu ambacho amewasanua mashabiki wa Diamond kwamba Diamond anashuti video ya Komasava, lakini pia vile vile amesha rekodi remix na remix nayo pia inashutiwa video vile vile huko Dubai. So hapa bwana, kupitia ukurasa tofauti tofauti, page tofauti tofauti huku za Instagram, hapo wameandika kwamba star wa muziki Rayvanny ametoboa siri kuwa star wa muziki Diamond Platnumz yupo kwenye maandalizi ya kuachia remix ya wimbo wake wa Komasava ambao amefanya na msanii mkubwa tu kutoka Marekani, na kwa sasa hivi wako Dubai wakishuti video. Hii ni baada ya kuulizwa na moja kati ya mashabiki zake kuhusiana na kufanya remix ya wimbo huo alipokuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.